Mkate mgumu mbele ya chai. Wakati nakwenda kutafuta mdhamini, sikwenda sehemu nyingine. Kwanza kabisa nilianzia nyumbani kwangu, chumbani kwangu. Nikapiga hodi kwa mume wangu, nikamuomba, nikamwambia tunawekeza Kisarawe tu, lakini eneo tunalowekeza mimi najisikia vibaya kama mwana CCM ambaye nimezaliwa, nimekuwa na nimelelewa katika mikono ya CCM kuona inadhalilika kisa ofisi ya chama.
Pole Dashu, pole. Pole Dashu.
Kiukweli nikamwambia hata baba zangu leo kina Ditopile wakifufuka wakaona najenga ofisi ya maendeleo ya kwangu binafsi, wakati eneo lile hakuna ofisi ya chama, nafikiri hawatakuwa radhi na mimi. Lakini pia nikamueleza Mama Samia atajuaje kwamba mimi namuunga mkono, na ni slogani yangu, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono na mama. Vijana yeye, Mama Samia naomba kumwahidi tuko pamoja. Na atajuaje kwamba tuko pamoja? Nimeona nianze na Mwasonga kujenga ofisi ya chama nikiwa kama mwekezaji wa kata ya Kisarawe tu. Lakini pia naomba niseme kwa matawi mengine ambayo mmeniletea barua, maombi yenu nimeyapokea. Nimeyapokea kwa mikono miwili, nitayafanyia kazi kwa utaratibu, na Mwenyezi Mungu akipenda, naomba Mheshimiwa Diwani uwe radhi na mimi katika kulifanya hilo. Naomba ndugu mgeni rasmi unibariki kwa hilo, kwa sababu kwa nini nayafanya haya? Mimi ni mzaliwa, narudia tena, ni mwana Dar es Salaam, ni mtoto wa CCM na nimekulia CCM. Kwa hiyo najisikia vibaya nikiona CCM inadhalilika. Na kwa nini tudhalilike wakati wana CCM tupo? Utasema unaunga juhudi nguvu ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu wakati umekaa chini. Uwezo Mungu amekupatia japo kwa kiasi kidogo, basi kile kidogo kitoe ili kusudi na yeye aone unaunga juhudi zake.